Na kwa takwimu isiyo rasmi ambayo niko naifanya sasa hivi, watu wamekuwa swala ya kuto kutumia kinga imekuwa ni kitu wa kawaida. Imefikia tu akikutana mtu anakulazimisha mtumie kinga, wewe ndio unamshangala. Tofauti na zamani, kukutana na mtu ambaye anakulazima hataki mtumie kinga, wewe ndio unamshangala, unataka kuniua.
Mimi nilikwambia waume za watu wanatumia kinga na wenyewe kwa sababu wanaogopa kuwapa watu mimba. Kwa hiyo inabidi tu atumieni, ili ingekuwa chini ya uwezo wake.
Atumie kinga. Sasa watumiaji wakubwa sana ya kinga waume za watu ambao wanaogopa
Waume za watu kuzaa nje.
kuzaa nje, sio magonjwa.
That's the funny part. Yaani hawa hawaogopi kitu kingine chochote. Wanaogopa mtu asije akashika mimba. Kwa hiyo anajua lazima atumie kinga. Yaani wewe uogopi magonjwa, uogopi sijui ukimwi, uogopi sijui nini. Hayo yote uogopi.
Siku hizi tunadanganyana, siku hizi tunadanganyana kwamba ukiepuka nanili kukamia sho huwezi patana magonjwa, kwa ile wa juu juu tu.
Unaogopa? Wewe.
Ndio jinsi wanaongea. Na watu wengine ambao sasa hii wenyewe bado wako mwenye msisitizo ya matumizi wa kinga, wadangaji, wanawake wanaojiuza, madada poa, biashara.
Yeah. Yeah. Biashara.
Yule kwanza wao kati ya facilities zao ni kinga.
Akuwa nayo.
Yaani yeye ndo anakuwa nayo. Ukifika pale unataka utaki ya. Lakini pia na wenyewe changamoto yao ni moya. Ukitaka poso poso bei inabadilika.
Anakupa. Oh, okay. Okay.
Wako naona eh?
Petina, wewe unajua mambo mengi ndugu yangu. Tena kazi.
So, unataka kunigombanisha na mabanki inaonekana nimejua sasa.
Mimi nimesema tu, mimi sijakuuliza hata umejuaje. Nimesema tu unajua mambo mengi.
Kwa hiyo sasa siku hizi wanaume walio ndani ya ndoa ambao sio waaminifu wako makini mwenye matumizi ya kinga wakiwa nje.
Kwa dhambi.
Labda kama huyo mwanaume pia anatafuta mtoto na hapati ndani, kwa yuko free kule poso poso. Poso poso tu. Sasa anataka mtoto. Na wengi watu wanaamini kwamba mwanamke ndio ana maproblem.
Yes, sadly.
Uko naona kumbe sisi maulevi, mavyakula mafuta.
Yeah. Watu wamfanye mazoezi, hawajui yale mazoezi kama unafanyaga wewe.
Yale mazoezi ya hivi.
The Bantu, The Bantu.